Chama cha watumizi rasilimali za maji kimeitaka serikali kubuni cheti cha kuwatuza wale wanaotetea kulinda na kuhifadhi mazingira na chemichemi za maji. Akizungumza huko Ngong, kaunti ya Kajiado, wakati wa maadhimisho ya siku ya maji ulimwenguni, mwenyekiti wa WRUA Gideon Spire alidhihirisha wasiwasi kuhusu kupungua kwa kiwango cha maji nchini ambako kinaonekana kukithiri zaidi, na hivyo ipo haja kusuluhisha ama kupata suluhu mwafaka ili kuokoa jahazi.
Leo watunzi wa mazingira walikongamana kukadiria hatua ambayo wamepiga kuokoa vyanzo vya maji nchini. Walizihimiza kaunti kutambua juhudi za wanaharakati wa mazingira ambao wamejitolea muhanga katika vita dhidi ya mabadiliko ya hali ya anga.
So the government has put in place laws to govern the communities in protecting rivers, protecting forests, and the way to cultivate land so that there is no soil erosion.
Maadhimisho ya siku ya maji ulimwenguni yanawadia wakati ambapo mamilioni ya Wakenya wanang'ang'ana kutafuta bidhaa hiyo muhimu, hususan maeneo yaliyokumbwa na ukame.
Our main mandate as LUA is to volunteer to make sure that people have clean water and enough for each and everyone.
Chama cha watumizi wa rasilimali za maji kinasema uhaba wa maji swala ambalo Wakenya hawafahamu.
Tunahofia kwamba tukiendelea na this rate kwamba kutakuwa na challenge, changamoto za kukosefu wa maji katika eneo hili na hasa.
Watu bilioni 2 kote duniani hawapati maji safi na salama kwa ajili ya kukata kiu. Maeneo kama kaunti ya Baringo yameathirika zaidi kwa miaka mingi kutokana na ukame wa mara kwa mara. Wakazi wengi wanalazimika kutembea masafa marefu kutafuta maji, ikiwa ni njia mojawapo ya kudhibiti makali ya ukame. Siku za hivi majuzi, kaunti ya Baringo iliwachimbia visima wakazi wa kijiji cha Kaile, eneo bunge la Baringo Kusini.
Kwanza sisi wakina mama yaani tulikuwa tumeumia kwa maji, lakini saa hii tuko sawa.
Siku ya maji ulimwenguni huadhimisha tarehe 22 mwezi Machi kila mwaka ili kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa maji na vilevile kutoa hamasisho kuhusu changamoto zinazotokana na bidhaa hiyo adimu. Siku hii pia huangazia hatua pevu za upatikanaji wa maji, afya na usafi katika kaunti zote. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ikiwa ni kupatikana kwa maji ardhini. Huku Kenya ikijiunga na mataifa mengine ulimwenguni kusherehekea na kuadhimisha siku ya maji duniani, miaka 30 tangu zoezi kama hili kufanyika katika taifa la Brazil mwaka 1992. Kibarua kigumu ambacho kinakodolea macho Wizara ya Mazingira hali kadhalika Wizara ya Maji ni kuhakikisha kwamba inapambana na kero la uchafuzi wa mazingira na kuhakikisha kwamba utandu wa 10% wa misitu unaafikiwa ili kuhakikisha kwamba kuna upatikanaji wa maji katika taifa hili. Timothy Kipnusu, Darubini, Gatuzi.